Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Danieli Amani, kiongozi wetu wa adhimisho hili takatifu, waheshimiwa na wapendwa sana mapadri, mafrateri, mtoto wa marehemu Novatus Amani, wapendwa ndugu zake, dada na kaka, wanafamilia, wanaukoo wote wa Komu, ndugu jamaa, rafiki mliofika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Wapendwa, karibuni katika tafakari fupi tunapokutana kwa adhimisho hili takatifu kwa ajili ya kuiombea huruma ya Mungu mpendwa marehemu Barbara ambaye Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake na alimwita kwake arudi nyumbani ambako ndio makao yetu ya asili. Kwa sadaka hii ya misa takatifu tunamuomba Mungu Mwenyezi mwenye huruma amhurumie na kumshirikisha furaha za mbinguni, tukiwa na imani kubwa na maandiko matakatifu tunaposoma, Bwana amejaa huruma na nini? Kama amejaa huruma na neema, kweli tukiomba huruma yake hatatukatalia. Napenda katika nafasi ya kwanza kabisa kumpa pole mtoto wa marehemu Novatus, ndugu zake wa kuzaliwa, kaka na dada, wanaukoo wote wa Komu, marafiki zake na marafiki wa familia hii, mashirika mbalimbali na vyama vya kitume ambavyo alikuwa mwanachama, ambao na wale wengine wote ambao Barbara aligusa maisha yao. Wote kwa pamoja, poleni sana.
Asante Padre.
Wanafamilia, tambueni kwamba tumefika hapa kumwombea dada yenu, lakini pia kuwafariji kwa kuwa Barbara amerudi kwa Baba. Ni kweli mlizoea kukaa naye, kibinadamu tunajisikia kupungukiwa sana, lakini kwa imani yetu ya Kikristo hajapotea. Hajafanya nini?
Hajapotea.
Mtu asije hapa kusema tena tunasikitika amepotea. Neno hilo lifutike. Hajapotea, bali ameenda kupumzika kwa Baba baada ya kupewa uhai, zawadi ya uhai kwa miaka 54. Swali la msingi kwetu kila wakati, kwa nini Mungu ametuumba? Mungu ametuumba ili tumjue,
tumjue, tumpende,
tumpende, tumtumikie
tumtumikie, na mwisho tufike
na mwisho tufike kwake wapi?
Mbinguni.
Kwa sababu hiyo mwisho wetu wote, mwisho wa kila mmoja wetu ni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tunahitaji kutafuta ukaribu na Mungu. Kutafuta nini?
Ukaribu na Mungu.
Na neno langu la msitizo leo ni kutafuta ukaribu na Kila wakati katika maisha yetu, kila siku, kila sekunde, tutafute ukaribu na Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Msukumo wa kutafuta ukaribu na Mwenyezi Mungu tunaupata katika Zaburi ya 42 aya ya kwanza. Kama paa atamanivyo maji ya kijito, ndivyo ninavyokutamani, ee Mungu wangu. Huo ndio msukumo. Na Mtakatifu Agustino ametufundisha kwamba roho zetu hazitatulia mpaka zitulie kwa nani? Kwa tutahangaika na vitu na mali na mahangaiko yote, lakini roho hazitafanyaje? Hazitatulia. Kuna kitu kinakosekana, kwa sababu Mungu ametuumba kwa ajili yake, na lazima anatuvuta na kila wakati anatuita kwa mwaliko wa kipekee sana. Na hivyo roho zetu hazitatulia mpaka zitulie katika yeye. Kumbe wapendwa, mradi mkubwa ambao tunao sisi ni lifetime project tunaiita, ni kutafuta ukaribu na nani? Kutafuta ukaribu na Mungu. Neno lizito sana. Kutafuta ukaribu na Mungu. Somo la kwanza linatoa mwaliko wa wazi kwamba Mwenyezi Mungu katika upendo wake na ukarimu wake ametuandalia karamu. Na somo hili ni kati ya mafundisho ya Nabii Isaya kuhusu mambo ya mwisho. Soma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 24 kwenda 25 mpaka 27, anaongelea kuhusu mambo ya mwisho. Na inazungumzia ukombozi wa Mungu baada ya sisi kuwa tunapambana na maisha hapa duniani. Ni changamoto nyingi, lakini mwisho wake Mwenyezi Mungu anatupa mwaliko wa nini? Wa karamu. Anatualika, ni mwaliko, invitation.
Sasa somo hili linadokeza kwamba utukufu wa Mungu utaupata na tutaonyesha katika karamu ya mwisho ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa. Na Nabii Isaya ameipamba, inavutia sana, kwamba Mwenyezi Mungu atawafanyia watu wote karamu, watu wote karamu, na ni karamu ya vinono. Karamu ya nini? Haijawavuta bado? Karamu ya vinono na divai nzuri ambayo hujawahi kunywa, divai nzuri, nyama tamu na mafuta. Sio nyama tu iliyokaga hivi yenye na mafuta, pamoja na divai safi. Na hii sehemu ya mwisho ndio ya muhimu kweli. Mungu ataondoa wingu la huzuni na ataangamiza kifo milele. Ataondoa wingu la nini? Tunapofiwa tunapata nini? Huzuni, uchungu, mahangaiko. Tunasononeka, tunawaza, tuna nini itakuwaje? Lakini pia ataangamiza kifo milele. Atafuta machozi katika nyuso zote na kuwaondolea watu aibu ya milele. Kweli neno hili linatimia katika Kristo mwenyewe ambaye katika maandiko matakatifu tunasoma ametuandalia karamu, na karamu hiyo basi tupate kuishiriki. Na baada ya Kristo kuteswa, kufa msalabani, kifo kimepata maana mpya. Kifo kimepata nini? Maana sio kupotea. Ndio neno la kupotea, narudia tena lile neno tulisahau. Sio kupotea. Sio kupotea, ni kwamba tunaenda kuishi na Mungu milele. Ametufungulia paradiso, tunaenda kuishi na Mungu milele. Na hili somo wapendwa, linatoa matumaini. Linatoa matumaini makubwa. Ni mwaliko unaohitaji mwitikio chanya kwa ajili ya kupokea neema za Mungu. Nabii anaongelea karamu ya mwisho, anaongelea karamu, lakini hapo mwisho anadokeza kitu kipya kabisa. Mungu ataondoa wingu la huzuni, ataangamiza kifo milele. Kifo hakitakuwa tena ni matisho kwa mwanadamu, bali kifo ni kwenda kuanza uzima mpya. Kwa hivyo kifo kinapaswa kuwa rafiki yetu, japo kinaogopesha. Kinapaswa kuwa rafiki yetu, kwani kimeshaangamizwa kikapata maana mpya. Kwa Waisraeli, Nabii Isaya katika somo hili alikuwa anawajulisha kwamba utumwa wao unaisha na kwamba huzuni yao itaisha katika utumwa. Lakini ndani, tunaposoma ndani katika maandiko ya matakatifu, katika tafakari ya kina, hapana, ni tunaenda zaidi. Si tu Waisraeli na sisi tumeahidiwa jambo hilo, karamu, mwaliko, na tutamaliza safari yetu ya maisha hapa duniani tuwe tayari kwenda kuishi na Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kutafuta nini jamani? Ukaribu na nani? Yaani maisha yetu mradi wetu kutafuta ukaribu na Mungu, kwani hakuna mahali pengine. Nguvu ya kiroho inatudai kutafuta ukaribu na Bwana. Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Thesalonike sura ya 4 ya 17 anasema tutakuwa pamoja na Bwana milele. Hayo ndio matumaini yetu. Na somo la hekima, kitabu cha Hekima sura ya 3 ya kwanza inasema roho za wenye haki ziko mikononi mwa nani? Mwa Mungu, wala mateso yote hatawapata tena. Na amesema kwa wajinga wanaonekana kwamba wamekufa, lakini kiukweli kwamba wako katika amani na Mwenyezi Mungu. Matumaini yetu haya yote ni kujitayarisha kutafuta ukaribu na Bwana. Hebu tuimbe tena ule wimbo, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Yaani wimbo mzuri wa kutia matumaini, wa kutufanya tutafute ukaribu na Bwana. Tungepaswa tuimbe kila wakati, asubuhi, mchana, jioni, kabla ya kulala tumaini letu ni kwa Bwana. Tukiamka asubuhi tumaini letu ni kwa Bwana. Yaani tungekuwa machoni kwa Bwana kweli kweli kweli. Yesu katika somo la Injili anatoa mwaliko. Mwaliko wake ni nini? Njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Mwaliko hapa ni njooni. Njooni kwangu. Njooni Maana kuna mielekeo ya kwenda mahali, ndio wanasema njooni kwangu.
Kwangu.
Tuje kwake. Msiende mahali pengine. Anatuita kwake. Baba ameandaa karamu, tuende wapi tena?
Tuende wapi? Ameandaa karamu na ametoa maana mpya ya kifo. Tuende wapi? Tuende kwake. Ili tuende kwake, lazima kujenga ukaribu naye katika maisha ya sala, katika maisha ya neno la Mungu, maisha ya sakramenti, maisha ya mashirika mema vya kitume, kujenga ukaribu na nani? Na Mungu. Mimi binafsi sina wasiwasi kwa Barbara alijenga ukaribu na nani? Na Mungu kweli. Na sio tu alikuwa anamuomba Mungu akiwa na shida kama tulivyozoea wengi. Wengi tulioko hapa tunasali tukiwa na nini? Mambo yakitulia, tumebadilisha sala ikawa sala tu ni ya kuomba. Kumbe kuna sala, kuna kuabudu, kuna kuomba toba, kuna kushukuru na kuna kuomba na kuombea. Sisi tumehamisha sala ikawa ni nini? Na kuomba wakati gani? Ukiwa na mambo yamenyooka una shida, una usumbui. Lakini kupata tatizo, padi niombee misa, fukizia na ubani, vua na viatu, eti mnasema vua viatu, sijui kwa nini nasikia mnasema. Sasa yote hayo tumehamisha sala ikaenda mahali pamoja. Na hivyo kama sala zetu za kuomba tu, kwa kweli hatuna mahusiano na Mungu, mahusiano mazuri na Mungu. Sala inapaswa kuwa ni mahusiano. Wakati fulani nakaa tu na msifu Mungu. Basi kila mwenye pumzi anafanya nini? Sasa nakaa na msifu Mwenyezi Mungu. Sasa sio urafiki wa kubipu na kukaa. Shida ikiisha unasawa la kushukuru kumbuki tena, hapana. Sina mashaka dada Barbara alifanya hayo kutafuta ukaribu na Mungu. Ndio maana nimekazia neno kutafuta ukaribu na nani? Alimjua Mungu kwa maisha ya sala na sakramenti, kama tulivyosikia katika historia yake hapa, sakramenti za shirikisho za kanisa. Lakini alijibidisha sana kwenye mambo mengine. Nimeongea na wanajumuiya yake, wanasema kwa kweli alikuwa kiongozi wa liturujia mzuri, na wanasema pengo lake halitazibwa, lakini hawajasema amepotea. Wamesema tu kwamba ni mtu limuhitaji. Ni ukweli kabisa, alijibidisha sana. Na alikuwa mwanakwaya? Mbona msema polepole? Alikuwa mwanakwaya? Kwaya ipi? Takatifu Clara? Alikuwa mwanakwaya. Alikuwa anamwimbia nani jamani? Mungu anamwimbia Mungu. Kuna mtu yuko hapa, nitahubiri leo nitamaliza, hata shirika moja hajawahi kwenda. Na anasema mimi ni Mkatoliki. Kisikia wanaimba Mkatoliki kisimame imara, naye anaimba. Nenda shirika basi. Wala mahali pa kuanzia. Usitoke tu hivi, nenda shirika basi. Alikuwa anaimba, anamwimbia Mungu. Anaimba, anasali mara ngapi? Sasa unaogopa ni kwenda kukaa hapo kwa hiyo ukaanza kuimba. Lakini alisha pia na shughuli za kijamii, usalama, kulinda vitu, usalama wa watu na kadhalika. Na Barbara alipenda sala. Kweli alipenda sala. Na hata baada ya kupata changamoto ya kumbukumbu, bado ukianza sala alifahamu ni sala. Naelewa? Unaweza kusema kumbukumbu mtu akasali hata usijue, lakini hiyo ukianza kusali anajua kuna sala inafanyika hapa. Hata unaona ule utulivu wa sala. Hata wakati mwingine anafanya ishara ya msalaba na kadhalika. Kwa hivyo pamoja na changamoto hiyo alipenda kuja kanisani. Kwa nini? Mahali alipozoea, mahali alipo. Sasa atafika mwisho atasema utaenda wapi Mungu wangu, ukipoteza kumbukumbu utaenda wapi? Kuna watu hapa wakipoteza kumbukumbu sijui wataenda wapi kweli. Kweli hata baadhi ya vitu vyake alibeba akaleta pale kanisani. Mahali pa usalama, ni mahali pa Mungu kweli kabisa. Na sio kwa bahati mbaya, ni ule ukaribu wake na Mungu na pia maeneo matakatifu aliyozoea kwenda. Mwisho wa maisha yetu tutafanya yale tuliyozoea. Shika hilo leo na kama ulikuwa hujui. Yaani mwisho wa maisha tutafanya yale tuliofanyaje? Tuliozoea. Kama ulikuwa unaongea maneno mema, utaongea. Vijana wanacheka Mungu. Kama ulikuwa unaongea mema utaongea. Kama ulikuwa unapenda matakatifu utapenda. Tusiulizane sasa, hivi wewe ukipoteza changamoto ya kumbukumbu utafanya nini tu Mungu wa majeshi? Utafanya nini? Utafanya nini? Kuna mama mmoja anaenda kumhudumia kwa amepata changamoto ya kumbukumbu. Lakini ukifika pale tu, hii ni Ekaristi, anakumbuka hicho. Wewe utakumbuka nini? Mwambie jirani utakumbuka nini? Muulize jirani utakumbuka nini kweli? Na utakuwa unafanya nini? Yaani utafanya vituko. Maeneo yapi utaenda? Utaenda wapi? Yeye alikuwa anakuja wapi? Barbara alikuwa wapi? Wewe utaenda wapi? Kule uliko.
Maneno yapi utaongea? Utaongea yale uliokuwa unazoea. Kama ni matusi, watu watakufungia ndani, kwa sababu hata thubutu watu wasikia matusi unayoongea. Kwa hiyo wapendwa, tujizoeshe kutenda mema, kufanya mambo yaliyo mema. Na mradi jambo nalowaachia leo, tutafute ukaribu na nani? Na Mungu. Kwa sababu mwisho yote anaenda kwa nani? Yaani hakuna mahali pengine, mwisho yote ni Mungu. Hizi shughuli nakimbia nazo kila siku, niko busy, siwezi kwenda misa, sawa, lakini mwisho wa siku ni nani? Hakuna yaani hakuna siku nakufuata kupeleka siku kiwandani uko unafanya kazi. Hamna. Yaani kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo mimi naona naomba niwaachie hilo kwamba kwa kweli tutafute ukaribu na Mungu kila siku ya maisha, na tunapoona tumekosa turudi tena kwa Mungu. Na ndio maana mama kanisa ametuwekea sakramenti ya kitubio, turudi tena kwa Mungu, tumkimbilie na tutende mema, tujizoeshe kutenda mema, kufanya mema, kutamka mambo mema, kuyashabikia mambo mazuri, mambo mazuri. Naomba mwisho, sio kwa umuhimu, ni washukuru wanafamilia kutoka kwenye moyo wangu kwa ukarimu na kumtunza Barbara. Hapa mwishoni katika changamoto yake haikuwa rahisi, lakini wanafamilia niliwaona wakiwa wanampenda hata katika hali aliyokuwa nayo ngumu. Kwa vile ni mazishi, ningeomba tuwapigie makofi, lakini tusiwapigie makofi. Tujue tu kwamba wamefanya kazi nzuri na Mungu azidi kuwabariki. Ndivyo tunavyopaswa kuwafanya wanafamilia wetu. Yule dada yako anaumwa unamkimbia, ndio unapaswa kumkimbilia. Yule ndugu yako mgonjwa ambaye hutaki kumuona unapaswa kumkimbilia, hasa katika hali ya ugonjwa na katika hali ngumu kama iliyokuwa nayo. Mungu atawalipa na atakuwa mwombezi wenu imara mbinguni, kwa sababu alikuwa karibu na Mungu, alitafuta ya Mungu, alimjua Mungu kwa sala, alipenda maisha ya sala, alimwimbia Mungu, alipenda jamii. Hakika mtu huyo aenda kwa Mungu. Lakini tunasali misa hii kwa sababu alikuwa duniani, alikuwa binadamu. Basi kama kuna chochote ambacho alikuwa kimetakasika, Mwenyezi Mungu amsafishe, ampokee katika uzima wa milele. Raha ya milele umpe Barbara, e Bwana, apumzike kwa amani.